Dozen Selection.
Mbele yenu kama mnavyoona ni wahusika wa Ruge Mutahaba Foundation. Ningeomba niwatambulishe kwenu kwa majina. Aliyeko pembeni yangu ni Bi Georgia Mutaigwa ambaye ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wadhamini wa foundation ya Ruge Mutahaba. Kadhalika tuko na mwakilishi wa familia Bwana Rwebu Mutahaba mwanzoni pale. Kadhalika na washirika wa vyombo vya habari ambao tunashirikiana nao katika kuelekea uzinduzi wa taasisi hii. Tuko na ndugu Ruben Ndege kutoka Clouds Media Group na Bi Joyce Mng'anywa, Sofia Mng'anywa upande wangu wa kushoto, yeye anawakilisha IPP Media kwa maana ya ITV, East Africa TV na East Africa Radio. Basi kwa heshima kabisa naomba nimkaribishe Bi Georgia ambaye atatupa neno la utangulizi kwa ajili ya kuelekea uzinduzi wa taasisi yetu ya Ruge Mutahaba. Karibu.
Habari ya asubuhi, asanteni sana kwa kuitikia mwito wetu wa kuhudhuria shughuli ya leo na karibuni sana. Ninaomba nizungumze machache kwa niaba ya trustees au wadhamini wa taasisi ya Ruge Mutahaba Foundation. Taasisi ya Ruge Mutahaba Foundation ina dhima kuu tano ambazo ni ubunifu, uvumbuzi, umahiri, upambanaji na uzalendo. Kama mnavyofahamu, Mwenyezi Mungu ametukirimia sisi wote vipaji mbalimbali na ambavyo vijana wetu wengi hawapati nafasi ya kuvikuza vipaji hivyo kwa sababu mbalimbali. Hali hii inachangia vijana wetu kutoziona karama hizo au vipaji vyao kama fursa za ajira. Hivyo basi, lengo kuu la taasisi ya Ruge Mutahaba ni kuwaunganisha vijana hao na fursa mbalimbali zilizopo nchini kwetu. Na katika hili tutashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo serikali, sekta binafsi, watu binafsi na mashirika mbalimbali yaliyopo ndani na nje ya nchi yetu. Kama mnavyofahamu, Ruge Mutahaba alikuwa na karama na msukumo wa kipekee wa kuvikuza vipaji vya vijana nchini kwetu. Ni wasihi wa Tanzania wote waione taasisi hii ni kama ya kwao na watuunge mkono katika jitihada zetu za kumwenzi Ruge kupitia taasisi ya Ruge Mutahaba ambayo itazinduliwa tarehe 26 mwezi huu. Asanteni sana.
Habari za asubuhi. Kama mwakilishi wa familia na niko hapa kutoa shukrani za familia kwa uhusiano wote wa karibu wa partners wetu, media, foundation members, trustees ambao wamewezesha hii hatua tufikie. Ni hatua ambayo imeanza miaka takriban 3 iliyopita. Baada ya kupumzisha Ruge, ilikuwa lengo la familia kwamba lazima legacy yake iendelee, lakini imechukua muda na tunashukuru Mungu ameweza kutusaidia tufikie hii hatua ya mwisho. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wa Tanzania, muwe nasi Jumapili saa 3 usiku kwenye media zote. Tutazindua foundation ya Ruge, kaka yetu mpenzi, na tunaomba ushirikiano wenu kwenda mbele, maanake kazi itaanza baada ya uzinduzi. Dreams za Ruge zitaendelea baada ya uzinduzi kupitia foundation. Ndio ilikuwa lengo la foundation ilivyotengenezwa, na tunaomba muwe nasi kama mmekuwa nasi toka tuanze hii safari, na tuendelee kupambana kwa Tanzania yetu. Asanteni.
Kama Suma alivyoelezea kwamba taasisi kama ilivyo inajikita kwenye vitu kadhaa, lakini ili kuendelea inabidi tuanze sehemu, na ili kuanza hiyo sehemu lazima mipango iwepo na lazima tupate angalau faranga au mkwanja au mapene ya kuhakikisha hizi au hii mikakati inatekelezwa. Kwa hiyo kwa sasa miradi ambayo itatekelezwa na taasisi itatajwa Jumapili. Miradi ambayo itafuata pia itakuwa ni kitu ambacho kinawasilishwa kwenye jamii, kwa sababu tunaamini Ruge alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anafanya kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo anaangalia pale ambapo kuna mahitaji ndipo anajikita. Pale ambapo kulikuwa kuna mahitaji ya mziki wa kizazi kipya kukuzwa, alifanya hivyo. Pale kulikuwa kuna mahitaji ya usimamizi wa wasanii, alifanya hivyo. Pale kulikuwa kuna mahitaji ya shows kubwa kubwa za ndani za kuongeza thamani kwa wasanii wetu, Alifanya hivyo. Wakati mwingine hata kuingia kwenye hasara, lakini kufanya kuweka thamani kwa wasanii. Kama mnakumbuka show kubwa ambayo ilileta thamani kwa Diamond Platnumz, Diamonds Are Forever, ilikuwa ni wazo la Ruge Mutahaba. Show ambayo ilikuwa sold out Mlimani City na watu walilipa ticket bei ya juu kuliko hata tickets walizolipa wakati 50 Cent alikuja Tanzania. Ilikuwa ni madhumuni ya kukuza brand za wasanii wa ndani. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa na maono hayo, taasisi pia itajikita kwenye hayo hayo. Pale ambapo kuna mahitaji, pale ambapo hiki kitu ni kwa ajili ya wengi, kitafanywa na taasisi. Lakini kwa sasa ukiniuliza kama taasisi itaingia kwenye michezo, nitakuwa nakosea kuisemea taasisi, lakini najua kwenye vyombo mbalimbali tumejikita kwenye michezo. Sisi tunafanya Ndondo Cup, kuna wengine wanafanya jogging, kuna wengine tena pia wanafanya jogging, kuna wengine wana support team za taifa. Kwa hiyo kama media houses tunajua umuhimu wa sports katika nchi yetu, tunajikita kwenye kuhakikisha sports inapewa nafasi yake, lakini kama taasisi najua watalizungumzia hilo muda ukifika, lakini nina imani kwa sababu alikuwa shabiki kindakindaki wa Liverpool. Maana ningesema timu ya nyumbani mngetaka kunirukia hapa. Alikuwa shabiki kindakindaki wa Liverpool. Michezo ni sehemu ya legacy ya Ruge. Kwa hiyo nahisi foundation itatafuta njia ya kukaa kwenye angalau kukuza vipaji vya michezo nchini.